Darasa.
Hey, mambo.
Mzee wa mind your own business. Why mind your own business?
Mind your business. Si hatuna noma na wewe, but you gotta mind your own business. And nikukumbushe, nikuongezee. Mind your business, afu sasa hivi tuna kitu kipya inaitwa I Don't Care.
I don't care.
Brand new imetoka leo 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 leo.
Mind your own business and I don't care ni kama ujumbe unatuma kwa mtu ama ni majina ambayo kutafuta majina inakuwaga ni shida. Ni kwa nini umeamua na mind your own business na I mean mind your business and I don't care?
Kwa sababu this is Africa. Na this is Africa, this is East Africa and this is Tanzania. Watu wengi wanatumia muda mwingi kwenye maisha ya watu wengine, wanatumia muda mwingi kwenye vitu vya watu wengine. So mimi kama Darasa ni jukumu langu kukumbusha, jamani, tuna kazi ya kupambana na umaskini. Nchi zetu si ni maskini sana. So badala ya kuwekeza muda mwingi kwenye maisha ya watu, shughuli za watu, wekeza muda mwingi kwenye shughuli zako. Wekeza muda mwingi kwenye kuangalia hatua zako, future yako, maisha yako, your family. Kama una family basi take care of yourself kwenye proper ways, badala ya kuweka kichwa chako kujidistract na maisha yangu, maisha yako, maisha ya A digital. Huwezi kuhandle vitu ni vingi duniani. So ukiwa na category za ukijifunza kumind biashara zako utakuwa na category ya maisha yako. So mbaya sometimes unaweza kuangalia taarifa ya habari na ukaacha vitu ukaendelea na maisha yako, but usifate sana maisha ya watu wengine. That's the whole message.
For the first time nimesikiliza Mind Your Business. It was actually amazing song. Lakini pia natamani kujua umekuwa na Ben Pol kwa kipindi kirefu sana since ule wimbo wenu wa kwanza mpaka sasa hivi anakuja ku launch, I mean, albamu yake ya Flamingo. Natamani kujua kwa undani zaidi ni kitu gani cha kipekee ambacho hatukifahamu kutoka kwa Ben Pol.
For me, Ben is a very special guy, and I'm very proud of him to have him as a brother, as a friend, as a family. You understand, he's a very special guy kwa sababu talent yake ambayo amebarikiwa ni kubwa sana. So inahitaji rafiki, inahitaji ndugu kuembrace hiyo kitu na kuipa nafasi. Pia anatambua mchango wangu na thamani yangu ambayo na kipaji changu. So huu ni wakati wa nauona, ukiacha kufanya kazi zangu, nalala naamka huwa nasikia vitu hadi vya kwake. So navitengeneza na nampatia navifanya, na ndo sababu imetuweka hapa. Brotherhood.
Mmekuja na jina la Flamingo. Nilitamani kuwauliza toka saa nyingi sana wakati mnaongea pale mbele. Why Flamingo?
Flamingo kwa sababu like I say, Ben is a very special guy. Tangu nyimbo yake kwanza ametoa mpaka leo amepita ups and down nyingi sana kwenye maisha yake. Unajua? Kwenye maisha yake, lakini hajaharibu kichwa chake, hajaharibu talent yake, hajaharibu safari yake. Is still standing tall leo na kesho kwenye safari yake. So Flamingo ukigoogle, ukicheki research zinasema ana hizo tabia zote. Anaweza kusurvive kwenye mazingira magumu, anaweza kuishi kwenye mazingira ambayo viumbe vingine vyote vinaweza kuchukua pengine 3 to 1 day akafa. But he's here. He's still here na bado kesho yake tunaiona.
Sasa mi naomba utupe exclusive kidogo kuhusiana na hiyo album ya Flamingo. Pengine tutegemee kuona kitu gani cha kitofauti kwa Ben Pol pamoja na Darasa?
Project. Kitu cha kwanza kwanza ni project. Tumezingatia sana project. Tumezingatia tunaongea nini kwenye kila project. Kuna project zinasema maisha, kuna project ana party. No Hard Feelings ni album ambayo itawajenga sana watu kwenye mishemishe zao, kwenye kila kitu chao wanachotaka kufanya kwa ujumla, na kumuona future ya Ben Pol imekalia wapi.
Executive producer.
Yeah, as an executive producer wa album ya Bwana Flamingo.
Ilikupa shida gani kwa uchache kidogo wakati unaandaa hiyo as executive?
Kiukweli hakuna shida ambayo nimeipata. Ben ni mtu ambaye mimi ni mwandishi wa nyimbo. Chochote unachokiandika Ben anaweza kudeliver. That's how special he is. Anaweza kudeliver njia ambayo anaweza kusumbuka artist mwingine, Ben anaweza kudeliver.
Thank you so much for your time.
Appreciate, appreciate. Asante.
All right.